Wafanyakazi 18 ambao shetani huwatumia kuuteka ulimwengu. Lengo la somo hili ni kukufundisha jinsi shetani anavyofanya kazi, lakini pia kukufundisha namna ya kufanya maombi ili kuziharibu kazi zote za shetani. Shetani amekuwa akifanya kazi kwa juhudi kubwa kwa sababu anajua anao muda mchache, na watu wengi hawajui jambo hili. Ndiyo maana ukisoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 16 imeandikwa nukuu, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Tunajifunza nini? Maana yake shetani anao mfumo ambao mfumo huo huutumia kufanya kazi zake, jambo ambalo unatakiwa kulitambua. Shetani tayari alishahukumiwa kwenda kuteketezwa kwenye ziwa la moto. Hivyo shetani anafanya kazi kwa bidii ili kuwatafuta wafuasi ambao atakwenda nao pamoja kwenye ziwa la moto. Fuatilia video hii kwa makini, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Kabla hatujaangalia wafanyakazi hawa 18 ambao shetani huwatumia kuleta uharibifu ulimwenguni, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na kuwaongoza kwenye maisha yenu yote. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana kwenye channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, lakini pia utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali. Twende moja kwa moja tukawaangalie wafanyakazi 18 ambao shetani huwatumia kuleta uharibifu ulimwenguni. Namba 1, Clowneki. Clowneki huyu ni shetani, ana nguvu na mamlaka juu ya mali na utajiri. Lakini shetani huyu ambao anaitwa Clowneki ana uwezo wa kuvumbua hazina zilizofichwa kwa yeyote atakayeweka mkataba naye. Watu wanaopata utajiri mkubwa wa kishetani ni kupitia shetani huyu ambaye huwa anaweka mikataba nao, ambayo mara nyingi inakuwa ni kafara mbalimbali na baadaye kuchukua uhai wao. Maana kila mkataba mtu anaoingia na mashetani mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo huyu Clowneki ni shetani ambaye huwa anaweka mkataba na wale watu ambao wanataka utajiri wa kishetani. Lakini pia kazi nyingine ya huyu shetani ambaye anaitwa Clowneki, ana uwezo wa kumzawadia mtu utajiri mkubwa kwa sababu yeye anapendwa sana na Lucifer, anawapa watu utajiri wa mikataba. Ndiyo maana asilimia kubwa ya watu ambao wanaingia mkataba na shetani huyu mwishowe huwa ni mauti, huwa wanaishia kufa wenyewe. Lakini pia huyu shetani Clowneki ana uwezo wa kuleta fedha kutokea mbali. Ndio maana unapokuwa unafanya maombi au unapokuwa kwenye maombi, unaweza ukawa unaomba ukasema, katika jina la Yesu Kristo naziharibu kazi zote za huyu shetani anaitwa Clowneki, naziharibu kazi zote kwa damu ya Yesu. Unamteka Clowneki, unasema katika jina la Yesu ninakuteka ewe Clowneki, ninakufunga kazi zako, ninakusambaratisha, hauna nguvu dhidi yangu, hauna nguvu dhidi ya ndugu zangu, hauna nguvu dhidi ya taifa langu, katika jina la Yesu Kristo. Lakini mfanyakazi mwingine ambaye shetani humtumia huwa anaitwa Musisi. Musisi, shetani huyu ana nguvu juu ya watawala, anawapa maelekezo juu ya yale yanayotokea na kupitishwa katika serikali zao na serikali za washirika wao. Huwapa maelekezo mabwana wakuu namna ya kuongoza ili waweze kutimiza makusudi yao. Lakini mfanyakazi mwingine ambaye shetani huwa anamtumia huwa anaitwa Bechan. Bechan huyu ni shetani Ana nguvu na mamlaka juu ya upepo, dhoruba, tufani, radi, umeme, mvua, uchawi wa chura na vitu vingine vya namna hii. Huyu Bechan ni shetani ambayo Lucifer humtumia kabisa, kwa sababu yeye huwa ana nguvu na mamlaka juu ya upepo na dhoruba, tufani, radi, umeme, mvua, uchawi wa chura na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini mfanyakazi mwingine ambaye shetani huwa anamtumia huwa anaitwa Freemost. Freemost huyu ana uwezo juu ya wanawake na huyu ana uwezo juu ya wanawake na wanawali, huwapa furaha yenye kuishia kwenye maangamizi. Huyu Freemost ni aina ya shetani ambaye ana uwezo juu ya wanawake na wanawali, huwapa furaha yenye kuishia kwenye maangamizi. Lakini aina nyingine ya mfanyakazi ambayo shetani huwa anamtumia huwa anaitwa Kill. Kill husababisha matetemeko ya ardhi. Lakini pia aina nyingine ya mashetani ambayo hutumiwa na Lucifer huwa anaitwa Merisilde. Merisilde huyu ni shetani ambaye anahusika na idara ya usafirishaji. Ana uwezo wa kukusafirisha mara moja sehemu yoyote utakayo. Huyu Merisilde ni shetani ambaye ana uwezo wa kukuchukua kwenda sehemu yoyote au kukupeleka sehemu yoyote ambayo unaitaka ndani ya dakika chache. Lakini pia aina nyingine ya shetani ambayo hutumiwa na Lucifer katika kufanya kazi zake anaitwa Christhereti. Christhereti huyu ana uwezo wa kubadili hali ya hewa. Amepewa uwezo na Lucifer wa kugeuza usiku kuwa mchana au mchana kuwa usiku kwa kupenda kwake. Huyu Christhereti ni shetani ambaye ana uwezo wa kubadili hali ya hewa, ana uwezo wa kubadili hali ya hewa, amepewa nguvu ya kucontrol hali ya hewa. Lakini pia aina nyingine ya mfanyakazi ambaye shetani humtumia anaitwa Sachad. Sachad huyu ana uwezo wa kujigeuza kuwa mnyama wa aina yote na katika umbo lolote lile alitakalo. Huyu Sachad, huyu ni shetani ambaye ana uwezo wa kujigeuza katika umbo la mnyama yote au mdudu yote. Lakini pia aina nyingine ya wafanyakazi ambao shetani anatumia ili kufanya kazi yake anaitwa Sigal. Sigal huyu ana uwezo wa kumwonyesha mtu miujiza ya kichawi na ndiye mkuu wa mazingaraumbwe yanayofanyika duniani. Shetani huyu pamoja na mashetani wengine walio chini yake ndio wanawasaidia manabii wa uongo katika kutengeneza miujiza ya kishetani ili ionekane kama imetendeka kwa uwezo wa Mungu. Lakini pia aina nyingine ya wafanyakazi ambao hutumiwa na shetani anaitwa Haipachi. Haipachi huyu ana uwezo wa kumleta mtu aliye mbali papo hapo. Huyu ndiye anasimamia TV za asili za kichawi. Wachawi hutumia mbinu hii wanapotaka kumwangamiza mtu, ambapo huweza kumleta mtu na kumwona kwenye bakuli au kioo. Pia shetani huyu pamoja na walio chini yake wana uwezo wa kumfanya mtu aamue kwenda mahali ambapo ataangamia huko kama walivyokusudia. Ndiyo maana una uwezo kusikia mtu amepata ajali sehemu. Kila mtu anajiuliza alienda kufanya nini kule, mbona hana ndugu rafiki wala hajawahi kwenda huko? Kumbe mashetani hawa wamempeleka kwa namna ya kichawi. Lakini aina nyingine ya mashetani ambao hutumiwa na Lucifer katika mfumo wake huitwa Humotsi. Humotsi huyu ana uwezo wa kunuizia vitabu kwa manuizo ya kishetani na kuvisafirisha kwenda sehemu yote kwa mtu husika avisome ili amwangamize. Lakini aina nyingine ya mashetani au wafanyakazi wa Lucifer anaitwa Frusiesiere. Frusiesiere huyu ana uwezo wa kufanya miujiza mikubwa na kuwafanya waliopotea wakapatikana na kuwaficha tena. Ndiyo maana utawasikia watu wanaenda kwa waganga kuagua ili wa mganga awasaidie kuwatafutia ndugu aliyepotea miaka mingi. Mashetani hao wana uwezo wa kumwonyesha alipo, lakini wasimrudishe, maana ufalme wa shetani huwa haufitiniki, haufitiniani. Hakuna ufumbuzi wa huduma na usio na gharama unapopatikana kwa shetani. Lakini aina nyingine ya wafanyakazi anaitwa Guland. Guland huyu ni mkuu wa maradhi yote, ana uwezo wa kukusababisha aina zote za magonjwa kwa mtu. Huyu Guland ni shetani ambaye ndio mkuu wa maradhi yote, ana uwezo wa kusababisha aina zote za magonjwa kwa mtu. Lakini aina nyingine ya mashetani au wafanyakazi ambao shetani anatumia anaitwa Sugat. Sugat, shetani huyu amepewa uwezo wa kufungua aina zote za lock au makufuri. Anakuwa na uwezo wa kufungua aina yote ya kufuli duniani. Lakini pia aina nyingine ya wafanyakazi wa shetani anaitwa Morail. Morail huyu ana uwezo wa kutengeneza dunia isionekana. Pia ana uwezo wa kufanya vitu vyote duniani visionekane. Lakini pia aina nyingine ya wafanyakazi wa shetani anaitwa Fruitmiere. Fruitmiere, shetani huyu anasimama eneo la starehe. Ana uwezo wa kumpa mtu kila aina ya starehe ambayo mtu huyo huilipia kifo baadaye. Lakini aina nyingine huu ya wafanyakazi wa shetani huitwa Huiktigar. Huiktigar huyu ana uwezo wa kumsababisha mtu kutembea akiwa usingizini. Lakini pia shetani huyu ana uwezo wa kuwakosesha usingizi kabisa watu wengine. Huiktiga ni shetani ambaye anaweza kasababisha mtu akaanza kutembea huku akiwa amelala. Ndio maana kuna watu wanaweza wakashangaa, kama umekusikia kuna mtu anasema mtu anaota huku anatembea. Unakuta huyu ni shetani ambaye anakuwa na uwezo wa kumwamsha mtu akiwa yupo amelala na kumfanya mtu akatembea sehemu mwendo mrefu. Ana uwezo wa kumpeleka makaburini au akampeleka sehemu zozote zile, na mwisho wa siku akamrudisha mtu yule. Lakini pia Huiktiga huyu ni shetani ambaye ana uwezo wa kumkosesha mtu usingizi kabisa. Ukashangaa mtu hapati kabisa usingizi kwa sababu ya shetani huyu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kwa nini umejifunza vitu hivi? Unapaswa upate muda wa kuomba, kuharibu kazi zote za mashetani, kuharibu kazi zote za wafanyakazi wa shetani ambao huwatumia kuleta uharibifu katika dunia. Unapaswa upate muda wa kufanya maombi ya kuharibu kazi zote za shetani. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma. Na wapenda sana, niwatakie wakati mwema.